Right, thank you kwa sababu leo tena umetupokea weekend njema. Weekend ilikuwa blessed ambayo iko blessed tena. Tulikuahidi kwamba Nyago Man bwana na jambo lake, na jambo lake ni kubwa, na akiwaga na jambo lake waga sio dogo sana. Nyago, mambo vipi?
Shwari bro.
Kama kawa.
Namshukuru Mungu.
Kwanza kabla ya yote, Alobo Vibes tunasema pole kwanza kwa msiba, maana ni long time sana.
Asante sana mzee.
Mambo yanaenda, lakini unajisikiaje weekend ya leo?
Tunamshukuru Mungu. Vibe kama lote, sema tu wiki iliyopita tulikuwa na majonzi ya mama yetu kipenzi, lakini tunamshukuru Mungu sasa hivi tuko fresh.
Yeah. Mambo yako vizuri.
Mambo yanaenda, yes.
Asante sana.
Asante.
Crew kubwa sana leo nimewafuma Youth Center hapa. Kazi ilikuwa nini zaidi?
Hapa tulikuwa tuna shoot video ya Maboro. Yaani ni challenge clip na tumemaliza salama, tunamshukuru Mungu. Yes.
Labda Maboro unatarajia kuiachia lini?
Maboro nafikiri Jumapili Mungu akisaidia tutaachia video clip, yani challenge fulani tu ya madance.
Jumapili. Video.
Yes.
Okay. Na why Nyago sasa hivi amekuwa akipenda kuingia sana kwenye challenge kabla ya mambo yote? Maana tunakumbuka challenge ya mwisho ilikuwa ni ya Key. Iliendaje ile? Mbona tujaona official video?
Mambo yaliingiliana, kulikuwa mabadilisho, tulikuwa tunabadilisha wasanii. Unajua kila siku watu wanakumbwa na upepo wa tamaa. Unajua unaweza kumpambania mtu leo, kesho akaingiwa na tamaa, akaanza kufanya mambo yake. Sasa hutomlazimisha mtu kwa sababu hatuingii kwenye mikataba rasmi.
Ndio.
Na maana tunafanya kumsaidia mtu, tunapomsaidia mtu, mtu naye anajikuta yeye ashakuwa mtu fulani. Inabidi tuachane naye. Sasa ashafanya kazi kwenye audio. Video asipokuja kuonekana inakuwa kama unatoa watu kwenye mood.
Okay.
Kwa hiyo kikubwa video haitokuwepo kwa sababu kuna wengi hawapo. Ila tegemea kwamba Maboro video nafikiri utofauti kambi itaamka tena. Yeah.
Naomba ninukuu kitu kimoja. Nyago Man kwenye uwanja wake wa status aliwahi kusema kwamba, I mean, kwenye moja exclusive interview na Msakatonge aliwahi kusema kwamba watu wasichukulie serious kile ambacho nakiposti kwenye status. Lakini jana umeweza kuposti kwamba unamtambulisha new signing. Lakini kabla ya kuingia huko sana, mabadiliko gani hapo sasa hivi Kirui?
Mabadiliko hapo mengi kwa sababu kuna wasanii tumetoa, kuna makundi tumevunja. Niseme tu kwamba tuna mengi tumefanya ili tuangalie huku nako tutapambanaje. Nafikiri mimi hii ndio Kirui ambayo nilikuwa nitamani iwepo. Nadhani italeta mafanikio kwangu binafsi na naanza kuyaona. Kwa kikubwa tu nijue kwamba niwaambie umma kwamba mabadiliko ni mengi na Kirui inaenda kufanya mambo makubwa.
Okay.
Yes, Ebembe to the world naamini itafika kwa hii hatua.
Na labda mabadiliko yaliyopo kule zaidi sana, ni mabadiliko gani yaliyofanyika?
Nimesema upande wa wasanii na makundi mengi tumevunja. Ina maana tunaweza tukategemea tukawa na kundi moja au mbili na wengine wasanii ambao watakuwa wanafanya wenyewe binafsi.
Okay.
Yeah.
Labda wasanii waliotoka ni wasanii gani?
Wasanii waliotoka nikisema ni wataje itazingua kwa sababu mimi siwezagi ile kumzungumzia mtu. Wenyewe wataona tu mabadiliko ambayo atakuja.
Okay.
Yes.
Na kundi pia ambalo limefutwa sasa hivi?
Sasa hivi sina Tigers, nafikiri sina G2. Nimebaki na Grand Music tu.
Grand Music kama Grand Music.
Yes.
All right. Jana umesema kwamba utatutambulisha msanii, tukasema ni wa kike. I mean, ulisema ni wa kike, lakini surprise ambayo naiona sasa hivi hapa, namuona Bob, namuona kile kibwana, lakini namuona Director Side, namuona kijana mwingine hapo bado sijamkariri sana, labda ndo new signing ama vipi?
Yes, nafikiri ndo mwenyewe, lakini kabla hatujamtambulisha nafikiri kwamba ingependeza watu wamjue kwa majina mwenyewe, waone talent yake koje na vitu vingine, lakini kwenye talent nafikiri wataiona kwenye video ya Maboro, kwa sababu Maboro mwenye Maboro yake ni yeye.
Labda tumpe mic atupe maneno kidogo, au sio?
Asante sana.
Babu ni aje?
Fresh kama kawa, unyama ni mwingi.
Kama kawa, unyama mwingi. Jumamosi ya leo imebarikiwa, au sio?
Jumamosi ya leo ni unyama babu, sana sana.
Unyama mwingi sana. Unajisikiaje kuwa mwanafamilia wa Kirui?
Ya, mi najisikia faraja sana kuwa mwanajamii wa Kirui, sababu ndoto zangu mimi ilikuwa ni kufika mbali, na hapa nilipo yani nimepiga hatua kubwa sana, kwa sababu ni kundi ambalo kila mtu analijua. Ya, kwa hapa nyumbani kila mtu analijua na mambo yenyewe nayaona tukipita mtaani nini Kirui sijui Nyago sijui nini vitu kama hivyo yani, na ndio vitu tunavyovihitaji sisi wasanii, kwa sababu tufanye mziki kwa sababu labda ya kujaza matumbo au mademu.
Okay.
Sisi tunafanya mziki kwa sababu tutengeneze umaarufu ili tuje tutengeneze hela baadaye. Yani lengo letu ni hela, lakini tunapitia njia ya pembeni pembeni, si unajua tena.
Labda umejiunga kwenye muziki tokea lini?
Bro. Yani safari yangu ya mziki nikianza sasa hivi, yani nahisi Hata kamera yenyewe inaweza ikajaa.
Anyway, tuachane na hilo. Labda ilikuwaje Nyago akakuamini na akakuweka kuwa new signing? Maana Nyago akimwamini mtu yani tayari ameona kitu ndani yake. Unahisi nini kilimshawishi Nyago zaidi sana mpaka kuite na akuvute kwenye Kirui family sasa hivi?
Ya, kwa mimi siwezi nikajua zaidi sana, lakini nahisi kuna kitu ambacho kipo ndani yangu ambacho alikielewa, kwa sababu wasanii ni wengi ambao huwa anakutana nao studio, maana sisi tulikutana studio.
Okay.
Ya, tukakutana studio tukawa tunapiga story unyama. Na watu mtaani wanaongeaga sana, sijui yule jamaa sijui anajisikia sijui nini, lakini mimi mshikaji fresh tu tukawa unyama, na mimi nilimuelewa. Unajua brand ambayo anayo lazima apigwe mawe, si unajua? Ndio maana yeye mwenyewe anajiita Ekomba Mabwe.
Hivi uliwahi kujifagilia kwake ili akuelewe?
Kujifagilia.
Yaani ile kutaka kama kuonesha uchawa fulani. Maana mimi nawaga na kuadmire sana na kukubali nini?
Hiyo sija, yani kwa kipindi kile ambacho tulianza ushikaji sikuwahi kumwambia kitu kama hicho.
Ndio.
Tulianza kwanza nikawa namwambia story yangu ya mziki wangu, akawa ananiambia mwanangu, mbona umepambana sana?
Okay.
Alafu kwa nini yani hujafika mbali yani? Akanionyesha njia sasa, oa ukitaka kutoboa hapa fanya hivi fanya hivi. Kwa nikawa napambana mimi mwenyewe huku ananipa ushauri, lakini ikatokea tu mimi na yeye, yani damu zetu sijui zimeendana, na mimi nikaona jamaa yuko vizuri na ana kitu ndani yake, na yeye akaona mi na kitu, ndo hivyo tukawa washikaji, ndo mpaka leo ndo tunataka tufanye mambo makubwa sasa.
Alright. Okay.
Yeah.
Nafikiri tutakuwa na muda mwingi sana kupiga mastori na wewe for the next time, lakini kwa majina labda ungeangalia kamera fuambie unaitwaje kwa majina vile Kinyamwezi pale.
Yeah. Kwa majina mimi naitwa Aiza Shine au ukitaka uniite Emalele.
Aha.
Yeah.
Turudi kwa Nyago Bebero aka Kenge Mbuzi.
Yeah man, mbuzi.
Siku hizi mbuzi dume.
Mimi ni mbuzi la mambuzi.
Mbuzi la mambuzi.
Sasa la lembe.
Kwenye status zaidi sana nimekuwa nikikuona ukimuongelea sana director wetu ambaye alifanya kazi kubwa sana ya wimbo ule wa mama wa kumwaga mama, Director Side Pro. Labda ni lipi hatulijui sasa hivi kuhusiana na Director Side?
Side ni director ambaye anafanya video zangu. Nafikiri mimi huaga na napenda sana kufanya na mtu ambaye kwamba bado ana kitu na anajitafuta.
Ndio.
Nafikiri hata awali niliacha kina director Tolo nikaanza kufanya na Spy. Alikuwa madirector wengi, alikuwepo jamaa nani yule
Sebastian
Sebastian alikuwa bado.
alikuwa bado Pelva.
Alikuwa kuna director fulani alikuwa ni ambaye alikuwa anafanya zile twende wapi nini.
Jina limeniruka kidogo.
Sasa hivi anashoot movie.
Okay.
Yeah. Wakina Tolo ndo alikuwa madirector wakubwa hapa kwetu, lakini Tolo nilimpa nafasi ya video moja, akafanya vizuri, akapata jina. Unajua mimi sipendagi kufanya na mtu ambaye ameridhika.
Okay.
Ukiridhika mafanikio mimi bro, mimi naacha. Kwa sababu mimi sijafanikiwa na sijaridhika.
Okay.
Kwa hiyo kikubwa nilichukua mdogo wangu na nadhani ana kitu kikubwa. Na nataka tu watazamaji wampe macho, mtoto wetu ana kitu kikubwa na nadhani atafanya mambo makubwa. Kwa sababu anafanya na mimi na atafanya na wengine na atafanya mambo makubwa, kwa sababu mimi napenda yeye anamsikiliza mteja na jinsi anavyomsikiliza mteja ndio ukubwa wake. Naamini kwamba jinsi anavyoendelea kuwasikiliza wateja wake na atapata nafasi kubwa. Sio director wangu, anajitegemea mwenyewe, lakini kikubwa nimependa tu nimweke hapo kwa sababu watu wajue kwamba sasa hivi kuna mabadiliko mengi ambayo tutafanya. Kuanzia production ya video, sema audio ndio niko pale pale, lakini nitakuwa nafanya tofauti tofauti kwa sababu audio inalazimika mtu utafute sample tofauti tofauti. Kwa hiyo producer akitengeneza beat ambayo wewe unaipenda lazima ukafanye kwake, lakini director lazima mimi niegamie kwa mtu mmoja. Kwa sababu gani? Na waga natafuta kitu, mtu afike sehemu na mimi nifike sehemu kupitia yeye. Nafikiri hilo ndio maana kwamba namtaja sana Side Pro na nadhani ana mambo makubwa. Maboro inakuja video, yes.
Tuliweza kumuona akiwa nyuma ya pazia kwa Spy pale, alikuwa ni mtu ambaye anashika vifaa sometimes, lakini unamuona akiwa busy busy na peleka peleka. Na hisi alikuwa kwenye nyakati nzuri sana za kufuliwa. Labda wewe ndo ilikuwa mara ya kwanza kumuona pale, au baada ya kazi fulani kuzifanya ukasema mbona kijana anaweza pia, inakuwaje naye pia nisimshike mkono? Ilikuwaje labda?
Niseme mimi kwa Side Pro sijamuona kwa Spy. Labda walikuwa kwenye ango zao zingine wanafanya vitu vyao, lakini mimi sijawahi kumuona kwa Spy. Na kikubwa niseme tu kwamba wao nafikiri wanafanya kwenye record label moja, lakini kila mtu ana kazi. Ni sawa sana mimi nifanye ngoma yangu, Bobo naye afanye kazi yake. Sio kwamba management ya Bobo ndo management yangu. Ina maana Bobo ana management yake na mimi na management, ndio kama wao. Ina maana watu wanatumia logo moja, wana Ndoto Production. Kwa kama wanatumia production moja, Ana ndoto sehemu moja, ni sehemu kwamba ile kama tumesainiwa sehemu. Alafu kila mtu anapewa kazi yako, wewe uko unafanya vya kwako na wewe kufanya. Ina maana kila mtu ana ubunifu wake na kila mtu ana kala zake na kila mtu ana chake cha kufanya. Mimi niseme tu kwamba mimi sijamkuta huko. Lakini mimi ni mdogo wangu alinicheki akaniambia, brother, na mimi natakaga siku moja na mimi nifanye kazi na wewe.
Okay.
Nikasema sio mbaya, mimi kila mtu waga namshika mkono tufike. Akiona amefika ana muda mwingine, mimi nasemaga mimi ni kioo. Lazima uje kujitazama. Ukiona kioo changu kimekuonyesha kama umependeza, ukishapendeza kaangalia kwenye kioo kingine. Unaona kwa unatafuta kioo kingine kikuoneshe wewe vizuri kama umependeza. Mimi nakuonesha tu bana, hapo ushakuwa vizuri.
Okay.
Unaenda sehemu nyingine. Yes, nasemaga mimi ni kioo.
Labda tumpe mic pia naye atusalimu, au sio? Side kama Side.
Yeah.
Mambo vipi?
Fresh blood.
Au unajisikiaje babu?
Unyama.
Sijui sasa hivi tukuite official shooter, aidha official director wa Bebero Kenge. Lila jina la Kenge sasa hivi nasikia tunaenda kulifuta, tunataka kuweka mbuzi, au sio? Mbuzi la kiume. Unajisikiaje brother Side?
Nashukuru Mungu tu kwa yote.
Ndio.
Nashukuru Mungu sana.
Labda matamanio yako yalikuwa ni yapi zaidi sana baada ya sasa hivi unaona shavu linanona sasa hivi? Ilikuwaje mpaka wanapata connection na mshikaji?
Niseme tu nashukuru Mungu tu. Hilo tu.
Yeah, hilo tu.
Yaani sina neno. Nashukuru Mungu.
Umetagiwa sana kwenye swala zima la directing kwenye video ya Maboro. Labda ni utofauti gani ambao utakuja nao?
Video itakuwa kubwa sana. Ko mjipange sana mashabiki wetu wa Grand Music na mashabiki wangu pia na Wanyago. Ya, ndio hilo.
Wote wajipange. Nafikiri chupa litakuwa kubwa.
Kubwa.
Mikono ya nani imehusika wewe kupika wewe ili uje kuwa director?
Ya brother yangu.
Brother. Ndio ambaye amehusika zaidi sana.
Brother yangu Dave lakini.
Okay. Kwa support pia vifaa nini, nimekuona na gimbo kabisa.
Brother yangu tu.
Ndio ambaye alikuwa kusupport. Okay. Labda turudi kwa Nyago. Nafikiri tutakuwa na muda mwingi sana wa kupiga mastori. Ningempa Janja naye nimsikie kidogo hapa kile kibwana.
Yeah. Janjanesi. Kile kibwana.
Kile kibwana. Mwanangu wewe jina lako la kile kibwana lilianzia wapi?
Ni ubunifu tu bro.
Ubunifu.
Yeah.
Janja Nesto.
Kile kibwana.
Pongezi sana kwa idea ya acoustic ambayo ulianzisha, acoustic ya Nitavumilia.
Thank you.
Ilikuwaje kwanza zile pilika pilika pale?
So unajua bro, mimi naishi na mtu mbunifu.
Feelings nini? Okay.
Yeah, inabidi nichukue kidogo kidogo kwake, so tulibuni tu pale, tulikuwa wengi. Yeah. Tukaona huu muziki inabidi tufanye acoustic.
Okay.
Yeah.
Kabidi mfanye acoustic.
Yeah.
Labda wewe ilikuwaje, ulipataga feelings aje? Maana wewe ni mtu ambaye niliwahi kumsikia Nyago anasema wewe ni mtu ambaye huwaga na zako zako kichwani. Tuna imani kwamba siku moja ukija utafanya jambo la tofauti kabisa na utampindua, au sio?
Kupindua nani?
Kumpindua brother mkubwa hapo mbuzi. Maana track ulio design kwa muundo wa acoustic imeweza kupiga pakubwa sana na ilipendwa sana.
Bro, mimi nishakwambia mimi naishi na mtu ambaye ana ubunifu.
Ana ubunifu.
Yeah, inabidi na mimi nijifunze ubunifu.
Hivi ingekuwaje labda naye angepuuzia yale mawazo yako, ingekuwaje pale? Ungepiga remix?
Yawezekana.
Inawezekana.
Yeah.
Labda zile feelings ulizipatia ukiwa kwenye mazingira gani?
Tuko mazoezini pale.
Mazoezini tu.
Yeah.
Ndo kazipata.
Yeah.
Mbona naibadili? Mpe mzee mzima Bobo aka Kijeba, siku hizi anajiita Kijeba.
Pio, pio.
Mpe mshikaji pia datake tumsikie. Wasikae kinyonge sana unajua tena. Bobo, mambo vipi?
Mambo fresh mzee.
Babeli vipi pale?
Babeli tumestop kidogo.
Stop kidogo.
Yeah.
Shida nini?
Tumestop tu yani. Tunaona tuko busy na muziki, tukiwa busy na muziki tuna stop mambo mengine kwanza.
Okay. Lakini saluni inafanya kazi.
Saluni wala hawaendi kwenye muziki bro.
Wanatuweka sawa vichwani, au sio?
Eh.
Kama ukitaka vichwa vikali kupewa engo kali kichwani, fika Babel pale mwanangu.
Babel Saloon pale.
Vinyozi wengi sana wanafanya kazi kubwa sana.
Kaka kawaida yani.
Labda sasa hivi huo ni utofauti gani utakuja nao kwenda kufunga mwaka sasa hivi?
Kufunga mwaka. Tofauti ni mwingi make. Kazi yenyewe itasema tu.
Kazi yetu sasa. Au sio?
Eh.
Tumebakiza siku 100 kumaliza mwaka.
Siku 100. Bado nyingi mzee. Unajua hapa kwenye siku 100 tukifanya siku 10 10 ngoma, ni ngoma itatoka.
Hivi kabatini kwako sasa hivi kuna track ngapi zako binafsi tu mwenyewe?
Za kwangu binafsi na track 3.
Track 3. Mpaka sasa.
Hizo ndo ziko official. Maana kuna zingine zipo lakini bado vipande vipande.
Nimemnukuu Nyago amesema kwamba Tigers wamevunjwa. Wewe sasa hivi umesimamia wapi?
Yeah. Mimi nimesimamia tu Kirubi Soshi.
Kirubi Soshi. Au na wewe ulisogezwa kwenye darasa la wakubwa?
Nahisi nimesimamia tu hapa Kirubi Soshi.
Hivi tutarajia tutamuona nani mle?
Kutarajia kutomuona nani?
Ya kwenye Kirui nzima.
Basi wewe uache tu siku moja kama utakuja kumuona nani.
Huyu mwamba ukimzingua naye huwa anazingua paka wapi? Sijamuona leo.
Paka yupo kwenye connection zake tofauti na muziki yani.
Tofauti na muziki, yupo kwenye connection zake binafsi. Anafanya ya kwake.
Anafanya ya kwake.
Wacha tusponde time turudi kwa mbuzi akatuchane maukweli sasa yale ambayo tulikuwa tunayasubiri kwa hamu.
Yeah, mbuzi la kiume. Yeah man.
Mbuzi kama mbuzi. Kwa nini chupa ambalo tulilifanya DRC?
Sorry kidogo.
Okay?
Shooter ana muda wa kwenda nafikiri watu washamjua, huo ndo director wetu mpya huo.
Kumix, eh?
Tumsupport mdogo wetu, wasanii njooni tufanye video kubwa na natumaini kwamba wakimpa nafasi atafanya vizuri sana.
Atafanya vizuri. Okay? Yeah, all right.
Yes. Ngoja aka edit video akafanya kwake ili baadaye tuwape watu uondo.
Akafanya kwake. Haina noma.
Yes.
Shukrani sana kwenu ambao mpaka sasa bado mnatutazama, lakini tuendelee na mastori sasa yale ya weekend tuweze kuimaliza wiki kibabe kibabylon Babylon busy.
Yeah man.
Anyway, kwa nini chupa letu la wetu Fizi kama sikosei, director kukuwa tena Spy, tumemwona Jose.
Yeah.
Hii ni kwa nini?
Nafikiri kwamba tulienda tukafanya kazi Kongo, tulikuwa na Mr. Spy na mdogo wangu director Ali, anajiita boy director. Nafikiri kwamba bado hajawahi kujitambulisha kwenye kazi yoyote, lakini ni mtu ambaye anafanya mambo mengi sana kwenye kazi zangu.
Boy director. All right.
Lakini kikubwa niseme tu kwamba tulifanya kazi, lakini mambamba zikawa nyingi. Ndio maana nilitumia kauli ya kwamba mtu akisharidhika na maisha, akishajiona yeye kwamba amefika, tumwache pale alipofika aendelee kujifikisha sehemu zingine. Na sisi ambao bado hatujafika tuendelee kujitafuta. Ndio kitu ambacho waga najiaminia mimi.
Okay.
Kwa hiyo tulichofanya pale, mimi nilienda kugomboa video clip, kampa director mwingine akafanya. Naamini alinifanyia kwa bure kwa sababu nilikuwa nishaingia gharama kubwa. Lakini director Joseph akanisaidia, tukashoot kwa bure, akaedit. Nafikiri wote Fizi video ambayo ni kamili. Nilifanya tu zile gharama za mavazi na nini, lakini mambo mengine director alinisaidia. Nashukuru kwa sababu unajua mimi ni mtu ambaye kwamba hapo nyuma nilikuwa na vitu vile vipengele najipeleka mwenyewe. Na maana nilikuwa tu ni ile ubishi tu, Nyago ni Nyago tu, siwezi nikajiangusha.
Okay.
Uwezo kaamini hata Wetu Fizi yenyewe ile maandalizi yote nilikuwa najipeleka mwenyewe. Nafikiri wewe ulikuwa na mimi, nafikiri ulikuwa naona jinsi nilikuwa nalia, naumia kwa sababu kutafuta sehemu gani nipite na nini.
All right. Yeah.
Naamini kupitia hilo nafikiri na unajua mtu ukishakosa mtu akusukuma, wale watu ambao walikuwa nyuma yako wengi wanaweza kajiacha wakasepa. Kwa sababu gani? Sasa hivi wanamuona jamaa ana issue.
Kama vile ameyumba.
Kwa hiyo nilivyoonekana mimi sina issue yoyote, wengi walinitenga, na ndio maana hata director alinitenga kwa sababu sina mtu ambaye ananisukuma. Anajua pale kwa Nyago ninakula kwa bure pale na nini, pale Nyago ndio sasa hivi hata atatamani na mimi aniombe 10,000.
Okay.
Yes, naamini kwamba lakini alishindwa kuelewa kwamba mimi ni nani. Lakini angeendelea kunielewa mimi ni nani katika maisha yake, tungefanya makubwa. Lakini yote Fizi nimesaidia ma director Joseph amenisaidia tukafanya video, lakini nilikuwa nammuamini na kumzoea kuweza alinikunjia. Kwa sababu nilikuwa naomba msaada ndio maana alinikunjia. Lakini baada hapo nilimwambia bana, mimi nina hela ya kukulipa kama unaona kama sina hela.
Okay.
Nikamwambia hela ipo. Lakini alifanya Burundi mwezi mzima bro. Video zangu zikaanza kuchelewa, watu wakachoka kusubiria video. Wakati ndo alikuwa official director. Kikubwa mimi niuma, lakini mimi ni familia, mimi sina kinyongo na mtu, lakini nikishaona mtu ameridhika, akisharidhika mtu uwaga sina mambamba.
Okay.
Ukiridhika na mimi basi. Kuzi wewe ulivyoridhika, mimi sijaridhika, natamani mimi niendelee kutafuta. Na mimi uwaga ni mtafutaji bro.
Okay.
Nafanya muziki kwa sababu natafuta pesa. Kwa hiyo kikubwa niseme tu nashukuru kwa wema wake. Amenifanyia mengi. Kama mimi sijamfanyia lolote fresh, unajua mimi ni binadamu bro.
Okay.
Mimi kila mtu ambaye anatokaga kwangu anasemaga mimi sijafanya chochote. Na uwaga nashukuru kwa sababu hawaonagi mema yangu, wanaonaga mabaya yangu.
Naona kama baya.
Ndio uwaga nashukuru kwa sababu wanavyoona mabaya yangu mimi wananipa ile shauku ya kufanya kazi, kwa sababu nasema kumbe yule alinionaga hivi. Ngoja niendelee kupambana ili siku moja waone kama mimi nifanyaga mema.
Okay.
Kwa hiyo kikubwa namshukuru Mungu. Tuliachana kwa usalama. Kama ataongea vibaya kwa upande wako kwa sababu alisema ananidai. Sidhani kama ananidai. Kwa sababu angekuwa ananidai mimi ningemlipa. Mimi sikosi hela. Ila nakosa hela kujipeleka mwenyewe kimziki. Lakini sikosi hela ya kula mimi na familia yangu.
Okay.
Niseme hivyo. Na maana mimi sikosi hela. Lakini hela ya kunipeleka mimi kwenye mziki wangu, ina maana natakiwa nisukumiwe na mtu mwingine ili nifike kwenye mziki wangu.
Okay.
Lakini hela ya kula nyumbani kwangu mimi sikosi. Na hela ya kufanya ya kusema tu kwamba mimi ni mdhamini mtu, nimsimamishe mtu, hata mimi mwenyewe naweza kaweza. Lakini msanii lazima uwe na management ambayo imesimama ili ufike malengo.
Okay.
Yes, ndio hivyo.
Hivi ilikuwaje ukakutana na Jose na ukamwamini kabisa kwa haraka sana? Maana watu walikuwa na shauku ya kusubiri chupa. Na ilikuwaje ukakutana na Jose, tufanye kazi nini na nini? Ilikuwaje kabisa pale?
Jose ni brother kwanza, ni ndugu yangu kifamilia. Na kikubwa nilikuwa naona kazi zake alizokuwa anafanya, nikasema yes, mbona ni director mzuri anafanya kazi. Kikubwa kwamba mimi hata asingekuwa CD Pro, nilikuwa natamani sana kufanya kazi na Jose.
Okay.
Lakini Jose nilikuja kugundua kitu kimoja, bado ana mambo mengi. Ambayo yule jamaa bado anafuatilia mambo mengi ya elimu. Ina maana ni director ambaye anataka kujua mengi zaidi ya pale anapojua. Sasa mimi kwa muda wangu na ile shauku ya kufanya kazi. Sasa anaponilalisha mimi naona kama mashabiki zangu wanalala. Kwa hiyo natamani kila siku mimi niendelee kufanya kazi.
Fanya kazi.
Sasa ninapomwona yeye kumpo kwenye mipango yangu, bwana tufanye kazi, yeye bado anatafuta vitu vingi vya kujielimisha. Kwa sababu yeye mimi naona malengo yako si ya hapa. Ana malengo ya mbali na hapa.
Okay.
Sasa mtu akiwa na malengo ya mbali na hapa, bora muache. Yes. Kwa hiyo atakavyojiona kwamba mimi sasa nataka nirudi sasa nikafanye kazi za hapa kwetu, tutafanya. Lakini kikubwa naheshimu muda wake, naheshimu alivyofanya kwangu. Niseme tu asante kwa support yake.
Okay.
Wetu ofisi ni video kubwa, ngoma imeenda, watu wanasikiliza. Namshukuru Mungu kwa hilo.
Nirudi tena kwenye nukuu ambayo uliwahi tena kuisema kwenye exclusive interview, sawa, ya Msakatonge pale kupitia Alobo Vibes TV pia kama familia. Na nukuu, status ni kama utani kwangu. Ninachokiandika status usikichukulie serious. Mimi nina drama nyingi sana. Hivi yale maneno ambayo ulikuwa ukiandika kuhusu Spy kwenye uwanja wako wa status, yale maneno, maana screenshot tunazo na watu wengi walicomplain why hao washikaji wamefikia huku. Hivi yale maneno tena ilikuwa ni utani kama kawaida yako au ulikuwa kabisa upo kwenye real na unasema kwamba no, nimeamua kutoa povu langu bwana?
Sijawahi kumzungumzia mtu yoyote ambaye ametoka kwenye brand yangu. Lakini Spy nitamzungumzia kwa sababu gani? Aliniumiza kwa kiasi kikubwa sana.
Okay.
Ina maana kwamba nikiwa nazungumza vile, ukiona kuna vitu naanza kutumia mstari unapita zaidi hata mistari 100. Mpaka WhatsApp wenyewe kaniambia hapo ndo unapoishia kwa kuandika.
Okay.
Unajua hapo nina majonzi kwenye moyo wangu na ndio maana naandika vile. Kwa hiyo niseme kwamba kwenye mambo ya Spy nilikuwa naongea niko serious, naumia, na jeraha.
Okay.
Kwa sababu sikuwa naamini kwenye tulipofikia na tulipokuja kuachiana, tunakuja kuachana kwenye vitu ambavyo sielewi kama tumeachana sehemu gani. Mimi imeniumiza. Yeah.
Labda kwa sasa hivi tunaweza tukasema mkataba na Spy sasa hivi kwisha, kulingana na ahadi yako ile ambayo uliwahi kusema kwamba sitosimama kwenye kamera tofauti na ya Spy, aidha sito directiwa na mtu mwingine tofauti na Spy. Vipi kwako? Ndio mwisho ama tutarajie siku za usoni tutakuona tena kwenye brand pale ya Spy Mkorofi?
Bro, nikishaamua oga nimeamua. Mimi ni mtu ambaye waga sijutii uamuzi, yani kuamua nimeamua, nimeamua. Hata sasa hivi nikwambia bana mimi nimeachana mke wangu fulani. Kusikia nimerudiana naye bro, sema niliwahi kulifanya kwa shani kwa sababu hatukuwahi kuachana kwa mapenzi yangu.
Okay.
Yes. Lakini siku nikisema mimi nimeachana naye na ameamua kuachana mimi, bro, hata kurudia naye utosikiaga.
Kweli.
Kwa hiyo niseme kwamba mimi haitotokeaga wala haitokujaga mtu ambaye kwenye brand yangu kufanya video na Spy au mimi kufanya na video na Spy. Nimeapa. Sio kwamba itajirudia, yani hata kama ni moderator ameisha bro, bora niache mziki.
Bora muziki.
Kabisa. Hii nawaambia watu waishikilie kabisa. Bora niache mziki kufanya video na director Spy. Sina kinyongo na yeye na sina ubaya na yeye. Lakini mimi maamuzi yangu kama mwanaume namuaga tu. Kwa naona vitu watu, hata mtu ambaye nilikuwa naye karibu naye, kwa sababu yeye ni mtu wa Spy ananitukana mimi.
Okay.
Unaona? Wananidai mimi. Unaelewa hivyo vitu? Sasa mimi nimkuta Spy bro anapiga picha. Hao watu ambao nawaaminia sasa hivi, wakina Pibo alikuwa anamdharau, mimi waga simfichi mtu. Pibo alikuwa anamdharau Spy. Hakuwahi kufanya video ya Spy hata hii hata moja.
Hata moja ni kweli.
Mimi nikamwambia brother, wewe utafanya video na mimi na utakuwa director mkubwa. Sasa hivi yuko wapi?
Parefu kabisa.
Nikamwaminia, nikamtoa kwenye picha tukaanza kufanya mavideo. Video ya kwanza karibu, ya pili karibu, ya tatu akapatia Mwawemo. Watu wakaanza kumkubali. Mbona director amefanya vizuri? Sasa mwambie directing ambayo imefanyika kwenye Mwawemo ilikuwa ya nani?
Na maneno makali yalitumika pale sana.
Na sasa na maneno makali yanakuwa yanatumika kunishusha mimi. Na natamani mimi wanifukie bro, kunifukia mimi ni vigumu.
Sema mbuzi la kiume. Labda watu hawajuagi maana ya mbuzi la kiume. Mbuzi la kiume, ukisikia mtu anaitwa mbuzi, na ndio maana kina Cristiano Ronaldo, kina Lionel Messi wanaitwa kama mbuzi. Na maana wale watu ni watu ambao kwamba ile sehemu niseme kwamba ile sehemu yani ukianza kuitwa mbuzi na maana ushakuwa na hatua fulani ambapo kwamba mtu yote aweze kukutengania, yani anaweza kukutoa kwenye kile kitu ambacho unachokifanya.
Alright.
Ndio maana anajitaga mbuzi. Na maana nitakuwa na nitakuwepo. Bro, aliyewaki wale bonus. Kwa kilugha lakini.
Akili ya Director Ali ni kubwa kwa Spy. Hii unaweza ukathibitisha kivipi? Maana hadi kwenye status kabisa uliandika kabisa. Unategemea idea za ndugu yangu, sio za kwako. Unaenda kuwapaka watu mapoda na vitu kadhaa kadha ka mention pale, siwezi kunukuu vyote maana yalikuwa ni mengi na mazito. Ilikuwaje kwanza yeye kumeet na Director Ali? Nafikiri ilikuwa ni kwenye track mojawapo ambalo mliwahi kulifanya na ukamwamini pia Director Ali kwamba anaweza akawa ni moja ya sehemu, anaweza akafika sehemu na Spy. Lakini mabadiliko ambayo yapo mpaka sasa hivi yamesababisha kwamba utoe kauli kali kwamba akili yake Spy yeye si kama ya Director Ali. Hii ni kwa nini?
Kwanza alianza kumchukulia mdogo wangu kama mtu easy sana na ni mtu ambaye anasimamisha brand yake.
Okay.
Yeah. Mdogo wangu mimi ni mtu ambaye anafanya video, akisimamia video na lazima iwe kubwa. Ukiona wewe mwenyewe unasema hii ni video kwamba hata mazingira ya kambini hayamo.
Alright.
Alianza kwenye ngoma ya Bilombe. Weka video zote ambazo tuliwahi kuzifanya hapa kambini ambayo itazidi Bilombe. Na ikitokea mimi naacha muziki. Ndio kauli yangu sasa hivi. Kwa sababu haitowezekana mimi kuacha muziki.
Alright.
Kwa hiyo kikubwa niseme kwamba Director Ali ni mtu anasimamisha brand ya mtu alafu unakuwa unamdharaulisha kwenye vitu ambavyo havieleweki. Kikubwa mimi sitaki kuwagombanisha. Yule ni mdogo wangu, mdogo wangu anafanya kazi na yeye, sitaki kuwagombanisha, lakini aheshimu kila mtu kwenye nafasi yake.
Okay.
Na maana mtu akiwa na nafasi yake. Mbona mimi nilisema ukweli kama dogo huyu hapa ndo alitengeneza ngoma ya acoustic cover ambayo nifanya Dogo Zuu. Ndio aliniambia brother tupite humu tupite humu, japokuwa na mimi sasa ndo nilianza kuongeza vitu vyangu vya kitu uzima, lakini aliniambia nipite. Nikafuata mawazo yake na akafanya, na nikasema mbele ya media kwamba yeye ndo ametengeneza.
Okay.
Kwa mtu ambaye anajua kitu, huaga hofi kumpa mtu mwingine sifa. Yule ambaye hajui, huaga anataka yeye ile sifa tu ale tu yeye, mimi ndo yeye, mimi kwa wakati wenye sifa zao wako hapa.
Mimi ndo mimi, ndo mimi.
Kwa hiyo ambaye anajua huaga jigambi sana.
Alright.
Anampa mwingine ambaye anajua kama yeye, wote waende mjini. Kwa hiyo kubwa niseme tu kwamba aheshimu kila mtu kwenye nafasi yake.
Okay.
Ya Ali ana nafasi kubwa sana, lakini anamshusha kwenye vitu vidogo vidogo. Unampa mtu kama Obi, unampa nafasi. Unamwacha mtu ambaye anasimamisha brand yako. Bro. Sawa, P-Boy unafanya naye kazi. Unashusha hali kwa sababu ya P-Boy. P-Boy ni msanii, ana mambo zake, ana mambo yake mengi ambayo anafanya.
Okay.
Kuna siku atafanya na Tolo anakuacha wewe, unaumia. Je, Ali atakuacha ende kwa Tolo? Jibu ni hapana. Kwa hiyo inatakiwa heshimu nafasi ya kila mtu. Yes, nafikiri ndio hilo, lakini kikubwa sitaki wagombane. Nataka waendelee na kazi, na mimi natumia kauli yangu, mimi sina ugomvi na Spy. Lakini kwenye kweli nitaongea ukweli kwa sababu aliniumiza, alinikwaza.
Okay.
Yes.
Spy mpaka sasa hivi yeye hajajibu chochote. Na alinipa mwaliko pia kwamba Mshabenga njoo bwana, mimi nitatoa na mimi ya kwangu ya moyoni kwa sababu hii imefika too much, imefikia pabaya. Wapo ambao ninawadai pesa, wapo ambao nimeishi nao kama washikaji, lakini wameleta ushikaji hadi kwenye kazi. Nina mengi ya kufunguka. Lakini kutokana na ubizi wa safari zake za hapa na pale imekuwa ni ngumu sana kumfikia na kufahamu kile ambacho tulikuwa tukifahamu kwa sababu ya mambo mengine. Kwa nini wewe unahisi hajakujibu hata kwenye status? Je, ile ni hekima ama anakuogopa?
Majibu ananijibu na sasa zake naziona. Lakini ujue mimi mpaka nianze kuongea, na maana yeye ndo alianza kunichukia. Mimi nilikuwa nimekausha.
Okay?
Nilikuwa nimeacha apite hivyo. Na nikikwambia naumia, ina maana niliumia na status zake. Sikutegemea kama ataniweka wazi. Na sikutegemea kama mimi nilikuwa nadaiwa. Nilikuwa nategemea tulikuwa tunafanya kiushikaji. Na tukaendelea kufanya kiushikaji kama tulivyofanya na Jose. Mbona Jose hajanipost? Na nimeongea kwa kweli, alikuwa alinifanyia kwa bure. Video alifanya kwa bure, nisidanganye. Na yeye kama kuna video zingine alifanya kwangu akazifanya kwa bure. Inawezekana kwa mtu ambaye una ushikaji naye. Sasa sio kwamba mtu mkiachana naye sasa ndio imebeuka ile kumsaidia mtu ikageuka deni. Hilo ndio nililonimiza mimi.
Okay.
Kwa sababu mimi napendaga mtu. Sasa unataka kitu gani nikifanye kwako? Na uhakika hela yako nakupa. Kama hakuna hela ambayo sikuwahi kumpa. Mpaka alikuwa Burundi, bosi wa Stag alimtumiaga 300,000 akampa, ambao hajawahi kufanyia kwenye video yoyote ile. Kama kuna video alishawahi kufanya kwenye 300,000 aniambie. Aniambie.
Alright.
Lakini inaonekana kwamba kwa sababu gani mimi nikishaacha mtu, nikishamwacha mtu, huaga na hofu sana, kwa sababu mimi sikubaliki kushindwa bro. Mimi sikubaliki kushindwa. Yaani mimi ni mtu mmoja kwamba utanipiga mawe sana lakini sitokubali kushindwa.
Kama baba alivyosema, we mbishi.
Yes. Mimi ni mbishi sana. Kama babangu alisema, baba alisema mimi ni mbishi.
Baba alisema kabisa, akasema mbishi.
Yeah, mimi ni mbishi. Mimi ni mbishi. Kwa hiyo ninasemaga mimi vile vile nilivyoumbwa kuwa mbishi ndio ninavyokuaga. Yaani nikilazimisha kitu changu, mimi nina akili yote ya babangu.
Babangu simuone pale, na anakuwa mbishi vile vile kama mimi. Kwa hiyo ni familia.
Alisema kwamba umemrithi 90%.
Yes.
Kabisa.
Kabisa. Kwanza sura, ndevu, kila kitu na ubishi hivyo hivyo. Oh bro, na ufupi. Kwa hiyo ukinitukana mimi mfupi kamuulize babangu kama ufupi aliutolea wapi.
Alright. Yes. Tumebaki na siku 100. Sawa? Kumaliza mwaka, na toka tuachie EP kumepita zaidi ya siku kadhaa nyingi sana. Lakini sasa hivi tutarajie chupa la mwisho litakuwa ni gani kwenye EP yetu?
Video za EP yangu nitakuwa naachia ngoma zingine na video zitakuwa zinaachika. Kwa sababu mimi najua upepo hapa kwetu. Kuna muda wananitegemea mimi niamshe kempu letu. So kwa ule muda ambao wananitegemea kwenye EP washazoea zile ladha, wanatamani walete leo ladha zingine. Kwa hiyo ndo kama hivi Maboro nakuja ili niwe nawaletea vitu tofauti tofauti kila siku.
Okay. Okay.
Naamini kwamba video inayofuata watapenda na video yanayofuata kwenye EP nafikiri huyu mdogo wangu CD Pro ataua sana kwa vitu vingi. Yes.
Swali moja la kizushi nimelipokea sasa hivi kwa mshikaji wangu ambaye anaitwa Chaupole 121. Amesema hivi, naomba muulize Nyago kitu kimoja. Nyago kwa sasa hana management, anajibeba mwenyewe. Hii ni kweli?
Nilisema leo natambulisha vitu vingi na sijapewa nafasi ya kutambulisha. Nafikiri nitatambulisha vitu vingi sana. Kuna vitu vingi sijaviongea, nafasi bado ipo.
Nafasi bado ipo.
Na bado mnaniuliza maswali na hilo lingine niliswali, lakini hilo swali tulisubirie, nitaviongea.
Yeah, right. Tulisubirie.
Yes.
Kwa wakati mwingine au kwa sasa hivi?
Sasa hivi ukitaka wewe mwenyewe nitaviongea ukinipa ruhusa, kwa sababu kuna subiria muda wako. Ukiniambia kwamba natakiwa sasa utambulishe vitu ambavyo ulikuwa unatakiwa utambulishe, na vitambulisha vyote.
Okay.
Yes.
Nataka tumalize hizi topic afu turudi kule kwetu.
Asante.
Okay. Baada ya Founder kutoka na amefika mbali na hashtag nyingi sana nini na nini na nini na nini, mambo mengi sana yamepatikana pale kati. Unaona hisi ni kipi kilitokea baada ya mshikaji sasa hivi amefika international, tunaweza tukasema kitaifa Tanzania. Sasa hivi dogo yupo mbali, tunasikia sasa hivi mdogo wetu anasoma, anaendelea vizuri, maendeleo mazuri, track anaendelea kuachia na kuachia moja moja, kuangalia mambo anaenda. Wasanii wapo wanahitajika wafanye nini ili wajifunze kitu kimoja kwa Founder?
Wasanii hawana lolote la kujifunza kwa Founder.
Wafanyeje sasa?
Wasanii hawana lolote la kujifunza kwa Founder. Wasanii hawana lolote la kumgeza. Wasanii hawana lolote la kufanya chochote kwa Founder.
Kwa nini?
Yes, waamini hii kauli yangu.
Kwa nini waamini?
Nikiwaambia kwamba hawana lolote. Hivi ushaamini mkubwa anaiga kitu kwa mdogo wake?
Hapana.
Sasa kama mkubwa hawezi akaiga kitu kwa mdogo wake, ina maana kwamba mdogo atabaki kuwa mdogo. Na Founder ni mtoto. Hatua aliyofika kwangu sio chochote kwa upande wangu mimi, labda watu wengine, kwa sababu mimi najua akili za wengine ni uoga ni mavi. Yes. Imagine mimi ndo ningekuwa nimefanya cover Kontawa, je ingeenda?
Hapana.
Imagine mimi ndo ningekuwa nimeimba vile, je vingeenda?
Labda vingefika kufuatana na upepo wako pia.
Mimi bro na mangoma ambao kwamba wewe nikikusikilizisha wewe unasema huyu sio Nyago. Kwa lakini tuseme kwamba nafasi ya mwingine nafasi ya mwingine.
Tasema ni Mnigeria fulani.
Usitaki nafasi ya mwingine iwe ya kwako, na usitaki nafasi ya mtu mwingine ambaye wewe unamzidi. Kwa sababu naamini wasanii wengi hapa wanamzidi Founder.
Okay.
Na wana nafasi kubwa. Sababu je, nikuulize swali, Founder ni mkubwa kuliko Diamond? Ni mkubwa kuliko Kayumba? Sasa mimi ni mkubwa kuliko wasanii wengi hapa kwetu. Ina maana wakisema oya wasanii ambao ni wakubwa sehemu fulani wajitokeze, Nyago na mimi nitajitokeza. Founder atajitokeza wapi? Hapa kwetu atajitokeza ni mkubwa kwa Nyago au sio mkubwa kwangu bro? Akija hapa tena atakuwa chini yangu. Kwa sababu mimi naamini kwenye engo zangu ni za kwangu tu. Yaani kila mtu ni mwamba kwenye engo zake, na pale alipofika mimi bado kwa sababu hajafanya nilichokuwa nakitaka. Ebembe to the world ndio nafasi yangu. Mningekuwa kibembe mle ndani ningeenda kumpa mdogo wangu shikamoo. Lakini hamna lugha yangu bro. Mbembe wa asilia ni mimi na nataka kibembe kifike. Watu watanipiga sana mawe kwamba kibembe hakitofika, lakini naamini to the world Nyago nitapafika. Na sasa hivi niko dunia kwa sababu gani? Ukiangalia followers zangu sasa hivi na K14 bro. Imagine watu K14 wakae hapa ni watu wangapi?
Jazo.
Kwa mimi waga sijidharau, lakini tuseme mdogo wetu amepiga hatua kwa nafasi yake yeye kama yeye. Anajiita founder TZ. Ni mtu wa TZ, tuachane naye. Yes.
It's a close topic.
Yeah.
Anyway, hivi ni kwa heri gani ilikuwa ngumu kwako?
Nini?
Kwa heri gani ilikuwa ni ngumu kwako?
Kwa heri kama ya nini?
Fulani hivi bye ilikuwa ni ngumu, ipi ilikuwa ni ngumu kwako?
Ah, hiyo swali kama ngumu, lakini ngoja niseme bai ambayo ilikuwa ni ngumu kwangu ni ya toka nilipoanza kuwa mdogo hadi sasa hivi.
Yaani whatever maisha yako yote. Kwa heri gani iliwahi kuwa ngumu?
Ambaye aliwahi kukuaga yani.
Yaani mtu fulani aliwahi kukuaga na ukasema hii
Ya ni kakaangu.
mimi naondoka.
Anaenda Marekani, kakaangu anaitwa Welongo. Yes, my brother, namheshimu sana.
Japo kwa sasa hivi hatuko pamoja, ana mambo yake, mimi ni msanii na ana mambo yake. Kikubwa mimi napendaga sana mtu aniache, anipe macho nipambane mimi kama mimi. Yes, namshukuru kwa sababu alinipa mkono wa baraka. Yes.
Hivi majuto yako, unajua ushawahi kuwa na majuto fulani?
Sana tu bro.
Unajutia mambo mengi sana.
Yes.
Majuto yako makubwa ni maishani ni yapi ambao unahisi kwamba haya ni makubwa sana, unajitahidi kufanya utofauti yale majuto yasije kukuzalia mjukuu kesho?
Majuto yangu ya kwanza makubwa sana ni yalikuwa kwenye muziki wangu. Kipindi namfukuza Rich Kelo. Ya nilijuta na sikujuta kwa sababu gani? Niseme tu nilijuta ili nisiwachanganye watu. Nilijuta kwa sababu niliamua kwa sababu ya kauli ya kuambiwa na watu. Lakini alipo anapambana, anaendelea kupambana, lakini nilijuta. Ndio majuto ambayo nafanya, na tena baada hapo sina majuto mengine kwa sababu nishazoea. Ina maana aliniachia maumivu na maumivu sasa hivi yoyote akiondoka mimi nachukulia fresh tu. Kwa sababu Rich Kelo ni mdogo wangu ambaye nilikuwa nimempa nafasi kubwa sana katika nafasi yangu. Yaani nilikuwa namchukulia kama mdogo wangu. Sasa hivi na Janja, Bobo, kwa hiyo tunapambana, sema tu majuto alikuwa ni hayo, lakini sasa hivi niko fresh.
Ni jambo gani gumu lishagawahi kutokea kwenye maisha yako, lakini kuna mtu aliwahi kukutamkia jambo baya, labda nitumie lugha ya kutamkiwa, yaani kuna mtu akaja kutamkia na mwanangu wewe, hamna, na likakuumiza kiakili, kisaikolojia?
Ni kipindi Founder anatoka. Mashabiki walisema sana tuachane na mziki wa Kibembe, na kuna siku niwahi kufika katika kijiji kinaitwa Ven. Walikuja wamama zaidi ya 9. Wananiambia tu kwamba niache kuimba Kibembe. Kwa hizo tamko mimi ziliniumiza kwa sababu gani? Mimi kuna ngoma zangu nyingi za Kiswahili ambazo hata nishawahi kuzitoa. Wakangasikilize Zuzu, wakasikilize Staki, wasikie mashairi ambayo nimeandika kwenye hizo ngoma. Nafikiri watasema yes, Mwamba anaandika, lakini kwa sababu ni wamama hawajui nini, wanasikia tu watoto wao wanabeba ubishi. Ah, fulani. Sio utoto, ni wamama. Kwa hiyo wakikaa, unajua mama ni mtu ambaye anapelekwa na upepo. Akikuta kundi la watu linapiga story tu wanabebana, Nyago mwa, hey. Na anachukua lile lile na ukikuta hinde Nyago hoja. Ndio anaona kwamba ni nafasi ya kuja kuniambilia, wakati wanashindwa kuelewa kwamba na mimi na ngoma za Kiswahili ambazo wao wanashindwa. Mimi nilikimbia, nilichukua boda chapu nikatoka. Ya, lakini niliumia kwa sababu gani? Niliona ananiletea upuuzi. Ina maana mimi ndo mtu ambaye sijashtuka na mafanikio ya udogo. Kwa naamini kwa upande wangu bado. Bado. Sio ipo siku yangu, mimi siku yangu ipo tunaiona. Lakini yeye kwa upande wangu bado kwenye nafasi ambayo mimi nilikuwa nitamani yeye afike bado. Na ingefika. Mimi huwaga sio mnafiki bro. Nitakupa mkono wa heshima dogo hapo ulifika. Yes. Mimi hata ngoma za mpinzani wangu nilikuwa naimba bro, nacheza. Na ndo mpinzani wangu watu wananipiga mawe naye. Lakini kwa cheza ina maana mimi sinaga unafiki. Ukifanya kitu kizuri bro ni kitu kizuri. Na alifanya kitu kizuri kwa nafasi ya Watanzania, hajafanya kwenye nafasi ya sisi Wabembe. Yeye pale Wasafi walitajataja Wabembe ambao kwenye Rugusu walifanya hivi. Bro pale walikuwa wanapiga stories za Founder na yeye na Founder TZ wanajua ni mtu wao tu. Kwa hiyo sisi wa kuja kuja wako kwetu tulikuwa tuna nafasi yote. Kwa hiyo kubwa mimi niseme watu walijaji vibaya. Wangechukua ile nafasi yake ili wajifunze. Je, wasanii wetu wa Kibembe na wenyewe wanafelia wapi? Sasa hata kama tunafelia wapi bro? Kuna mikonge inapigwa bro. Unakuta mtu anaimba vitu vya watu vya zamani. Mtu anaimba vitu vya watu waliimba zamani anakuja kutukumbusha sasa hivi. Huyu atafika nafasi gani? Abu ni chochote. Yeye ni tu ging, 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 ging. Anaanza kuimba bro. Alafu mimi hivyo nafikiria swala mwana. Swala ya mwana. Oh, alafu unaletea ujinga bro. Tu tunafikiria kwa hiyo tu tuna hata kama nyinyi si mashabiki tu tunajaji vitu, tunampa mtu nafasi yake. Nyago na nafasi yangu kubwa ambayo mnatakiwa muwe naifikiria sana siku zote za maisha yenu. Kwa sababu mimi ndo mtu ambaye kwanza nilianza kuwafanya kwamba kuwajua kwamba mziki wetu una engo nyingi za kutufanya sisi hata njiani tukipita watu wanatushangaa. Zamani kwa alikuwa anamshangaa tu Baba Kaila. Kipindi nakuja mimi ndo nilianza kumtoa Baba Kaila. Watu wanaanza kumsahau Baba Kaila kama anaweza kapita watu wakashoboka naye. Ndio kipindi tunakuja sisi na wasanii hapa ndo tukana nguvu zaidi. Wakina Pole walifanya wale, lakini hawakuwa na nguvu kama tulizokuja nazo sisi. Lakini kwa kikubwa wana heshima. Ikifika nafasi alikuja Follow. Follow alimpigaga kelele sana. Yuko wapi sasa hivi bro? Waniambie yuko wapi Follow sasa hivi, waniambie yuko wapi. Akaja dogo naye, mimi nasema ambao walikuja kwa sasa hivi kwa sababu wengine nilipambana nao, mimi nilipambana kina Diki bro. Kipindi tunatoa Moa, Diki anatoa kama ndo yeye na nani sijui ngoma zake gani zile. Tulipambana nao. Nikaja kumpiga kofi Egwagude. Akashindwa ataanzia wapi ataishia wapi bro. Akaja P-Boy, tulipambana na wasanii wengi lakini wote tunawaachia wabaki kwa sababu gani? Akaja Follow. Founder naye sasa huyo dogo ndo amefanya hata miezi miwili hajafikisha. Simsikii mimi. Labda nyie ambao mnalazimisha. Kwa upande wangu mimi simsikii. Kwa hata zile status zimepungua.
Sababu kuna watu walitimba sana mikwala status nini, lakini nisimzungumzie sana, ni mdogo wangu na nampa nafasi apambane, lakini akumbuke kwamba lugha yetu ipo. Basi. Na hata Tanzania wakisikiza hivyo wajue kwamba yule ni mdogo wetu. Wampe nafasi kama Mbembe. Kwa sababu Wabembe tunafanya mambo makubwa sana kwenye nchi hii. Ni watu ambao tunapenda Tanzania, tuna upendo wa Tanzania. Hata mimi mwenyewe kuna muda najitaga Mtanzania, lakini Tanzania Mbembe.
Kibali cha BASATA lakini.
Yes, Mtanzania Mbembe. BASATA ilikuwa Grand Music, sio ya Nyago. Yes.
Baba alisema hivi.
Baba kwenye, unajua baba ana akili nyingi. Baba aliona wale watu kuna siku tutaachana.
Okay.
Akatumia majina ya mwanae. Kwa sababu kuna hela yake tena ilitumika kupata kile kibali. Yes, kwa hiyo aliona kwamba hela yake haiwezi kaenda vile. Kwa sababu babangu mimi nisingekuwa nimeoa bro. Ningekuwa nishakuwa na nafasi nzuri kwa sababu babangu ana connection nyingi sana mjini. Babangu ana hela bro. Babangu ana hela, sio kwamba ni baba fulani ambaye alikuwa ni mchoko fulani, hamna no. Sijisifii. Baba ana hela. Ana hela. Gari yake ni ya milioni 20. Sasa huyo mtu ambaye ananunua gari ya milioni 20 sasa utaniambia nini bro? Kuna watu wengine Marekani wananunua zile box siku mbili gari inaripuka. Sasa alafu wewe ananipigia kelele bro. Kwa hiyo tu niseme kwamba nisitaki kuwachamba sana ndugu zangu wa Marekani, hata mimi mwenyewe nitakuja huko na mimi nitakuwa nayo maboksi na nitakuwa natamba nayo. Kwa kikubwa tu tuseme kwamba tu tunaheshimu hengo.
Okay, hii ndio ile time ambayo ulikuwa umesubiri kwa muda mrefu sana, tupewe ule utambulisho wa Kiruwi nzima right now ambayo sasa hivi wanaendelea.
Yeah. Kuna nafasi hapa.
Nimemwona Zuu mahali hapa. Zuu nakuhitaji mara moja, dakika kama 2 3. Umemisi Chibaba, kaa naye pale kidogo.
Aya. Oya wewe.
Umemisi Chibaba bwana.
Umeona?
Ushamsalimia?
Achukue mic.
Za asubuhi Chibaba.
Tuna. Oya wewe vipi? Fresh mwanangu. Ah, ule mvipi? Oya fresh.
Haina noma.
Ah.
Simama na yeye hapo.
Ah, wewe simama kwa sababu kwenye mziki ni mke wangu wa mziki. Lalo tuseme hivyo.
Utapigwa mawe.
Kwenye mziki ni mke wangu wa mziki kwa sababu nyewe mmetaka niseme. Na yeye mwenyewe kasema Chibaba. Sasa mimi nitakataaje? Kwenye mziki lazima yeye ni Chimama, Chibaba, Chitoto, Chitoto. Chibofu. Kwa ndo hivyo.
Alright, let's go to the game. Hebu mpe mic kwanza naye nimsalimu kidogo. Long time sana. Mambo vipi?
Poa.
Kama kawa.
Kama kawa.
Maisha yanakwenda.
Yeah?
Makere sana siku hizi.
Yeah, maisha ndo maisha, tunafanyaje?
Issue nini kuuza? Business inaendelea.
Yeah.
Business gani labda?
Business zangu tu na za kimuziki.
Labda tunatarajia kumuona Zuu siku moja akiwa yupo kwenye business gani nje na muziki?
Mi muziki ndio maisha yangu. Yeah, lakini business zingine nafanya. Lakini mimi muziki ndio kila kitu. Yeah.
Na labda sasa hivi umesikia mabadiliko makubwa na ndani kama dakika 2.5 hivi tutapokea utambulisho mpya. Vipi? Umo? Au ndo na wewe tumekusahau?
Wewe si umeona niko hapa lazima mimi tena.
Na walikuwa wengi hapo unajua, walikuwa wengi hapo, walikuwa watu wengi hapo.
Mimi nasubiria tu labda na mimi.
Subiri tamko
Tunasubiria. Sio hata hapa meo yuko hivi.
Ni hivi. Nimeondoka mimi.
Mwe.
Nimeondoka.
Sasa hivi sina amani.
Una amani?
Si ndo msubiria msikie.
Aha. Jana michambo status.
Hamna.
Hizi mkamseleleko nani?
Hamna bana.
Au hamna. Bana, right time tena kupiga mastori na wewe for long kabisa, tuongea mengi sana.
Yeah.
Subiri tusikie utambulisho, au sio?
Kama kawa.
Pema hiki babu atupe utambulisho wetu ambao tulikuwa tunasubiri.
Yeah.
Nyago, nafasi ni ya kwako, kutuchana yale ambayo tulikuwa tuyafahamu. Sasa hivi Kiruwi na mabadiliko makubwa, so tunahitaji kujua, fans pia wanahitaji kujua kipi kina happen, kipi kinaendelea ndani. Karibu sana.
Ya mbuzi la mambuzi tatu la lembe mkumbe beberuke ngi. Bwana, mimi niseme kwamba nashukuru sana kwa nafasi hii. Ala, sijawahi kufanya siku moja wala kuja kwenye interview kuambia watu kwamba tuna mabadiliko ya Kiruwi, lakini hii imenipa nafasi kwa sababu gani? Leo namtambulisha msanii mpya, alafu tena tulikuwa tunashoot video na sikupenda kwa sababu wakina Dogo Zuu niliwaleta tu mkaanza kuwaona, lakini niliona kwamba leo nikimleta msanii wangu mpya ambaye ni Aiza Emalele niliona leo nimlete kwa sababu awe ni msanii ambaye kwamba mwanze kumuona kwenye interview, nafikiri ana kazi kubwa, mwenye maboro yake. Kwa hiyo mwenye maboro yake leo tunamjua, lakini kikubwa niseme kwamba Kiruwi tuna mabadiliko mengi. Cause nafikiri ulikuwa unasikia Kiruwi ni 2 3 nini, lakini Kiruwi waga ni Anyagomeni bro. Kiruwi waga ni Anyagomeni. Kiruwi waga ni Anyagomeni na Yangerula.
Nikisema Kiruwi ni ya Nyagomeni na Nyangerula, hapo nataka watu tusiwabishi. Kwa sababu gani? Ukiona mimi nimetengana na Ngerula, unajua hapo ndio Kiruwi inaanza kwenda na lega lega, lakini Kiruwi tena itabaki mikononi mwangu. Kwa sababu gani? Mmiliki halali ni mimi. Yes, niseme kwamba mabadiliko ni haya. Tumebadilisha ule mfumo wa kwenye makundi. Malalamiko yamekuwa mengi, wengi walitamani wasikie kazi ya Dogo Zuu, wengi walitamani wasikie kazi ya Bobo, wengi walitamani wasikie kazi ya Janja, wasikie uwezo wa kila msanii kwa yeye peke yake. Na sasa hivi tuko na Isaac Emalele na wengine wasanii wako wengi wako kapuni. Nafikiri kina Kinko, kina Mr. Chopu, japo kwamba kuna zile engo za hatua moja kwa moja wengine kuanza. Nafikiri tutaanza kwanza na hawa, lakini Kinko yuko kwenye Grand Music. Kundi ambalo tumezivunja ni Tigers. Tumevunja G2 tokea kitambo, nafikiri mlikuwa muioni. The Star Girl bado sijawapa mrejesho, lakini nayo iko kwenye hiyo hiyo mbio ya kuvunjika. Kwa sababu gani? Kuna mambo mengine mengi ambayo nimebadilisha hapa kati. Kwa kikubwa ukitegemea Star Girl nayo imevunjika ni hivyo hivyo. Lakini kundi moja ambalo bado linaishi ni Grand Music. Grand Music linaishi na wasanii wale wale Kinko, Yangerula, Nyagomeni. Na kazi zao zitakuwa zinatoka. Na tutakuwa tuna mfumo wa kutumia channel moja. Channel yetu ambayo tutakuwa tunaitumia ni ya Kiruwi GM. Unaweza ukategemea ngoma Dogo Zuu akaiposti audio kwenye channel yake, video akaiposti kwenye Kiruwi GM. Inawezekana. Unaweza ukategemea akaposti audio kwenye Kiruwi GM, video akaposti kwenye channel yake. Yote mtegemee hayo. Kwa sababu gani? Tuna malengo na kitu tunachokifanya. Unaweza ukategemea Bobo kumuona sehemu fulani, ukaja kumuona amepostiwa kwenye channel yangu. Yote inawezekana bro. Na maana tunalenga, tunajua tunalenga nini. Kwa kikubwa niseme kwamba mabadiliko hayo tutakuwa tunafanya, channel yetu itakuwa ni moja ya Kiruwi GM ambayo ni halali, tumemiliki wenyewe. Tumeimiliki wenyewe. Na wasanii wote wa Kiruwi kuanzia Yangerula kushusha. Ina maana wasanii ambao tuko sasa kwenye list ni sasa hivi ni Yangerula, tuna King Command, tuna Nyago Man, wasanii wa Grand Music ambao wamekamilika, na Mr. Chop. Hao watacheza kwenye Grand Music. Wasanii ambao kwamba under Nyagomeni, lakini Kiruwi Bisoshi ndio amewasimamia. Ina maana Kiruwi Bisoshi under Nyagomeni, ina maana wako kwenye kundi la Kiruwi, lakini Nyagomeni ndo tuseme, kwa sababu Grand Music hakunaga mkubwa. Kwa hiyo ukisikia Ngerula, Kinko, yani wote vile vile walivyo vile, Kinko, Ngerula, Kedi Mnyama, tumweke na Kedi Mnyama kwa sababu ni msanii wetu. Kedi Mnyama ni msanii wetu, sio kama anavunjika, ni msanii wetu. Kedi hata aende wapi ni msanii wangu. Kedi, Kinko, Chopu, Yangerula na nani? Na Kedi Mnyama. Wote ni wasanii wa Grand Music. Kula kunaga mkubwa na mimi pia.
Vipi Nyagdi na yeye?
Nyagdi nafikiri Nyagdi alitoka tokea kitambo sana, sio msanii wangu, niseme uongo. Wale ni wasanii wa Grand Music. Sasa inakuja sasa ile Kiruwi GM. Ndio hii ambayo mimi ninayo hapa. Kwa hiyo hata ngoma ya Grand Music unataka nitegemea mnaipostiwa pale kwenye Kiruwi GM. Na Kiruwi ile ambayo sasa Nyagomeni ndio hii ambayo unaiona hapa. Nafikiri mabadiliko ambayo nimefanya, kuna wasanii wengi nimewatoa na wengine bado wako wasanii wengi. Kiruwi waka tuna wasanii wengi na bado wengine wakipata nafasi watapata nafasi ndio utaona hapa hapa.
Labda wale ambao tulikuwa tunawafahamu wametoka ni akina nani?
Msanii ambaye ametoka sasa hivi hatuko na Feti, alipata danga lake sasa hivi ana enjoy nalo. Kwa hiyo wasanii wategemee tu kumuona msanii wetu ana enjoy muda wote. Kwa amepata mtelezo, ameteleza nao ganda la ndizi.
Nilisikia, nimeona status ya Dogo Zuu jana kwamba anasema ndizi kamseleleko pale.
Itakuwa sasa wao wanajuana kwa vyao. Mimi siwezi wanawake, lakini mimi najua kwamba Feti alipata ganda la ndizi akateleza nalo, amepata danga lake libabu fulani. Ni hapa tu mtelezo. So unajua tena wale watu wanawake ukiwashika vizuri wanateleza. Sijamchamba jamani, mimi nasemaga kitu ambacho kiko wazi. Mtu kama amepata danga lake, unajua kunyama maisha mziki, tunafanya maisha mziki lakini kuna maisha mengine baadaye. Labda yeye aliona maisha yake ya baadaye ni kuwa na ganda lake la ndizi ateleze. Na ameteleza nalo vizuri tu fresh. Mimi namuona dadangu kabadilika, akiposti kabisa kwa Kigoma yuko da. Sasa hivi ni peace. Bro, mpaka mimi mwenyewe natamani. Ko oya oya vipi mbona anakuja kunivuruga brother. Kwa kikubwa niseme tu kashapata ganda lake la ndizi kateleza, na sisi ambao bado hatujapata ganda la ndizi bado tupo tunaishi. Niseme mwingine ambaye yupo hayupo. Mimi nadhani ni Feti. Niseme ni Feti na Yangerula na Grand Music nzima. Kwa sababu bado hatupo nao hapa.
Lakini bado ni familia. Ina maana Grand Music tuitoe kwenye nafasi zetu sisi ambao tuko hapa. Ina maana
tuseme jumla ya Kirui sasa hivi family ambaye yupo nje ya Kirui family ni Feti
tu.
Tu.
Ni Feti.
Wengine wote wapo.
Wapo.
New list.
New list ambayo sasa itakuwa nacheza sana kwa watu ni ambayo niko nayo hapa. Na maana hao ndio sasa hivi wataanza kucheza kwenye ngoma za, atakuwa anatoa ngoma kwa sasa hivi utakuwa naona. Labda Kinko naye jishauri kwa sababu siku hizi naye anaandika. Chopo naye andike ndio nitawaona na wenyewe na nitawaambia tu. Lakini wao sasa nitaongea nao kwenye kazi, watatoa kazi ndio mtaongea nao. Lakini
malezi yao itakuwaje sasa?
Imebadilika. Mifumo ya malezi itakuwa ni msanii mwenyewe anajitegemea. Usipona nimeposti ngoma ya Zuu hainihusu bro, ni kazi yake. Na maana mimi na kazi zangu nitaziposti kwangu. Na maana Zuu ataanza kujitegemea kuanzia leo tunavyoongea leo. Kwa Zuu ana uwezo wa kuachia kazi yake leo, hata kesho ana uwezo wake. Hata kama nikiacha maboro wangu Zuu ana uwezo wake mwenyewe.
Mama imepenya.
Bobo hivyo hivyo. Na ndio maana nilikubali neno chibaba. Kwa sababu mtu akianza kujitegemea mwenyewe hivyo hana baba hivyo. Kwa hivyo ukienda upande wa Nyago inakuwa chibaba, ukienda upande wa Zuu inakuwa chimama. Yes, ina maana labda kuna watoto wake anaonyesha hiyo chibaba ni kwa sababu ya wasanii. Mimi nakuwaga baba wasanii wengi tu. Yes. Kwa kikubwa tu na yeye atakuwa mama, atalea wengi.
Swala la management.
Ya kwenye upande wa management nilikuwa napeleka naenda brother, nilikuwa na bado niko, lakini ni vizuri kwa sababu umenikumbusha. Sasa hivi management tuna mfadhili ambaye anatubeba. Na kila msanii nafikiri ana management yake. Lakini kikubwa kwanza mimi nitasema mimi kama mimi. Lakini wengine sitowaruhusu wasema mabosi wao kwa sababu unajua kuna watu wakisikia ndugu yao katajwa hapa. Hey, wewe washimo chako, wewe washimo kwa franga. Bana wewe. Ko sasa sisi watu ambao mimi ndo nitamtaja kwa sababu gani bosi wangu mimi ni niseme kwamba tofauti na brandi. Ni mtu ambaye anataka kunisupport na tena ni Mnyamwezi, ana ndevu kama mimi. So unajua mbuzi la kiume na mbuzi la maziwa lazima tu, kwa sababu bosi wangu anaitwa Maziwa.
Maziwa ya papa.
Yeah, Maziwa ya papa ndo bosi wangu. Wewe unaona ni maziwa. Kwa mimi niseme kwamba mbuzi la kiume bro. Mimi na wa kike wapi na wapi brother? Wa kike ni huyu bro. Kama kuna watu wa kike, oya wa kike mtafuteni dogo Zuu. Mimi sasa hivi sina issue na wa kike bro. Hata hivyo ni boss lady Zuu ndo anakuhusu. Mimi sasa hivi wa kike no.
Ushapona kuwa danga.
Tusije tukaanza udanga kwenye kazi. Tukawa tunakesha tunaongea kwenye simu no. No, kwa wao nafanya kazi na Zuu. Kwa hiyo kikubwa niseme tu kwa mabosi wangu au management ambayo inanibeba sasa hivi ni bana ya Pele.
Bana ya Pele.
Bana ya Pele la kaka.
Maziwa ya papa.
Bosi de la bosi, maziwa ya papa. Kwa bosi wangu bana ni la kaka na maziwa ya papa. Kwa maziwa ndo msimamizi wa kila kitu. Anaitwa Maziwa Munga. Munga ndo jina lake, lakini maziwa ni utani. Unajua mimi nakuwa na utani mwingi sana. Kwa maziwa ndo jina la bosi wangu. Ukitaka tu muite maziwa. Yaani wewe kila kitu kwake ni maziwa. Bosi nitumia maziwa. Yaani maziwa ya papa. Utalambula maziwa ya papa. Piga kukichwa.
Unamwimbia la maziwa.
Unajua mimi lakini yule dude inaweza kaimba maziwa. Unajua maiti hayo. Maziwa. Maziwa ya papa. Inakuwa iti. Kwa hiyo kikubwa niseme tu ndio management yangu kwa sasa. Niko na maziwa ya papa. Nadhani atafanya mengi na tuna mipango mingi sana. Hii hatua ambayo nitaienda na nafikiri itanifikisha sehemu, na naamini kwamba chawi asipomloga, kwa sababu kuna ndugu zangu wengi wakisikia bosi, Nyago kapata bosi, ataanza kumloga. Ona mimi natafuta uchawi nimloge, lakini mimi ni mcha Mungu sana. Sidhani kama nitaweza kumloga mtu. Lakini kikubwa niseme kwamba nina management ambayo ni nzuri. Tutafanya mengi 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 sana. Nafikiri huu ni mwanzo. Nafikiri video ya kwanza tunaanza kushoot leo. Tulianza siku zinazopita huko nyuma, lakini tumeona tumalizie clip zingine leo na zingine tutafanya kesho kutwa, kwa sababu ni video kubwa. Lazima tufanye siku tofauti tofauti. Kwa hiyo kubwa nafikiri ndio hivyo. Na utofauti wa Kirui ni malezi tofauti ambayo tumeanza nayo upya. Wasanii watakuwa wanajitegemea. Kisikia Janja katoa kazi, msupport wewe fans wa Kirui Bisoshi, kwa sababu Janja bado yupo hapa hapa. Na nadhani mdogo wangu ana vitu vingi. Kuna kipindi watu walikuwa wananipigia kelele, mbona unambanaga banaga huyo Janja? Wenzako wanaanza kutoboa bro. Mimi sipitagi kwenye mkumbo bro. Na hata waandishi wa Janja ni waandishi ambao wako juu sana, hata kwamba ukimsikia watu wanasema yes. Huwezi kumlinganisha na mtu yoyote au dogo yoyote ambaye anakuja. Kwa hiyo ni msanii ambaye bado yupo na atakuwepo na ataachia kazi zake soon zinakuja. Nafikiri mtaenjoy.
Uliwahi kunukuliwa kwamba ni mrithi wako?
Yeah, mimi namuona kama mrithi wangu, mdogo wangu, kwa sababu kuna vitu vingi ameendana na mimi. Yes. Ubunifu, anabuni kama mimi na mimi mwenyewe. Yaani kikubwa tu niseme kwamba ni mdogo wangu ambaye anapenda kuniiga.
Kuniiga sana. Wewe hata sauti yangu anaweza kaifanya hivyo hivyo, sema tu namwambiaga no, mtu cheza kwenye engo zako. Kwa sababu ukicheza kwenye engo zako lazima watu watakuwa na heshima fulani, watakuwa nakupa. Kwa sababu watakuwa wanasema ah, anafanya kama Nyago, anakuwa na kazarau fulani. Lakini kucheza kwenye engo zako atakuwa nakupa, ana nafasi yake na Nyago ana nafasi yake. Yes, ndio hivyo. Lakini kikubwa niseme tu management, uongozi mpya, kazi imeanza, Kirubi Social labda walikuwa wanaona video zinakuwa na kuna video tulikuwa tunafanya zinakuwa yani wanaona Nyago analazimisha tu hapa. Nyago hapa afanye kama Nyago. Sababu man bro, naangalia na familia kubwa, afu nitoe kiasi kikubwa kuwekeza kwenye video. Sawa, tunalipwa, lakini kuwekeza kiasi kikubwa no, huo uwezo nilikuwa sina. Kwa hiyo nifanye kiuwezo wangu, nikafanya video ambazo kwamba kazi zangu zilikuwa zinakuwa kubwa, lakini wakiangalia maandalizi ya video na pesa iliyowekwa kwenye video inakuwa ni ndogo. Unajua mimi watu wananizoea kwamba Nyago akifanya video ni video. Kwa hiyo nafikiri tena hivi sasa gesi nimepata maziwa ya papa. Nadhani atakuwa ni maziwa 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 tu, kila kitu maziwa.
Mambo yatakuwa
Kwa hiyo nafikiri kwamba mambo yanakuja, wata enjoy. Yes.
Siku 100 zimesalia kumaliza mwaka. Maana siku hizi ni tabia ya kucount, utafikiri nakaribia kufa. Lakini ni kwa sababu ya kumkumbusha ndugu mpenzi mtazamaji kwamba andae hela yako ya bonane.
Yeah.
Kuruka wote kwa pamoja. Vipi kuhusiana na swala zima la show DRC pale maeneo yetu ya pale Baraka Ubebeni nini? Tuitarajie lini labda?
Mimi niseme kwamba mapromota wanashindwaga kunilipa. Because mimi siwezi nikaenda mimi na Grand Music yangu bro. No, hapana. Lazima niende na wasanii kama unaoona. Alipo Nyago lazima niwepo kwa sababu najua safari yangu ya Kongo mliona watu ambao nilikuwa nao. Maboda alikuwa ameunganishwa tu hivi. Kwa hiyo ndio msafara wangu unavyokuwa. Sasa wanapiga hesabu nauli, jamaa tumlipe nini, wanashindwaga wengi. Kwa hiyo kubwa niseme tu mapromoter wa Kongo hawaweki hela ambazo mimi nazozitaka. Na wako serious na kazi, lakini nafikiri kwamba kule kuna hela nyingi ambazo nikifika kule watapiga hela sana. Lakini tuachane masuala hayo. Nafikiri show bado ikiwepo au mimi mwenyewe nikiandaa nitawaambia. Yes.
Neno la mwisho la kwa mashabiki zetu ambao sasa hivi wanatuwatch kwa muda mrefu, wametusikiliza na kutuelewa. Neno la mwisho kwao, na kila mtu hapo anaweza kuaga shabiki wake kwa namna yake.
Yeah, mimi ningeomba wasanii wengine waanze kwa sababu mbuzi linafikaga nyuma, so unajua ke.
Kama alafu tutakuja hivi.
Yes. Yeah. Nawapenda sana mashabiki zangu na vitu vikubwa vinakuja. Nahisi mlikuwa mvioni kwa sababu nilikuwa yani kama nimejificha, lakini sasa hivi nipo kwenye brand kubwa. Yeah, kwa hiyo vitawafikia muda wote, alafu nipo na mtu ambaye yupo active muda wote kama mwana IT vile. Yeah. Kwa hiyo tunakuja na mambo yetu, mjiandae kumpokea Emalele. Yeah.
Ya, siku nyingi sana Dogo Zuu msikia muoni. Leo nimekuja tena chimama wenu. Na mtarajie kazi zangu mimi binafsi, mimi kama mimi, Zuu kama Zuu kwenye ubora wake. Mambo mazuri yanakuja sana. Vitu vizuri vinakuja. Kirui sasa hivi imejipanga. Sasa hivi hatuna utani kwenye kazi. Ambao wapende kazi wametoka. Wametolewa kiufupi, yani wametoka, yani tumewatoa. Kwa hiyo sisi ambao tunapenda kazi bado tunaendelea na kazi na tutaendelea kuwepo. Ambao wanategemea kwamba tutafanyiwa nini, sije tutazalisha watoto watapata haya. Kwa huo ndio ukweli ambao naweza nikawaambia kuhusiana na Dogo Zuu. The girl.
Mambo mengi ambayo tunaweza tukapigania mastori baadaye. Kauli hizi zina mambo.
Nawaambia ukweli, si wanategemea kwamba mimi nitafeli, sijui nitazalishwa.
Unaweza ukawa na ukweli zaidi.
Na?
Mbele ya Mr. 9 akikupa mic kwa dakika zako
Nakosaje?
Lazima uweke
kila kitu wazi.
Maana skendo nyingi sasa hivi.
We tulia tu.
Moja ilinikuta yani. Wewe mjamzito. Tutarajie mengine baadaye.
Kwa hiyo mambo mazuri yanakuja kwa Dogo Zuu, kwa Kirui nzima, kaeni yeah.
Kile kibwana.
Terminati. Hello, hello, my friends. I love you so much. Barbara, wait, my job soon, soon. I'll come again soon. I haven't many, many to sing, so thanks to love me.
Rudisha mic. Mbona ameongea Kiingereza sana? Wewe ambia watu wa Kiswahili wewe.
Tunaishi na wazungu hatujui mwanangu. No, bro, I know English. I know English.
Kumbe tunaishi na wazungu hatujui.
Yeah, utajuaje? 69.
Waambie kama kazi zako zinakuja.
Mashabiki zangu nawapenda sana na ambao wananikubali nawapenda sana. Soon tu nitaachia kazi zangu. Kama makini kunisapoti, kama makini kutusapoti wote hapa. Asante.
Ye ye. Call me Bobo Pure That Tak. Mtu mmoja nishaziba pengo za wale watu wote waliotoka. Ndo mimi. Natumika sehemu yako. Pale ulipoacha pengo naziba. Sawa. Kama hivyo. Yeah. Kama alivyosema kiongozi, kama tulivyo hapa kila mtu atajitegemea, atakuwa anatoa track yake. Tunategemea mafans wa Kirubi Bisoshi nzima ndo ambao wanatusupport. Hatuna watu wengine ambao tunawategemea kama nyie. Na wabembe sana ndo mafans wetu na ndo ambao wanasikiliza mziki wetu. Kwa hiyo ukifanya kutususa unatuangusha ndugu zako. Ambacho mtatakiwa kufanya, kila atayetoa ngoma msapoti. Tunataka support yenu sana kuliko mnavyofikiria. Na mziki unarudi kama zamani. Ambao hataki kazi wametulia. Sasa hivi utasikia tu mikazi natoka tu mikazi mikazi mikazi. Bando yako tu ya maana, kaa tayari kutufuatilia. Bila wewe hakuna tutapokwenda. Yeah, kama hivyo. Hii ndo Kiruwi Bisoshi. Niko Bobo, yupo Janja, yupo Nyagoman, yupo Chimama, sijui Chimama chibaba yake yupo wapi. Maana hajaolewa. Nashtuka anaitwa Chimama wala hajazaa. Huo Chimama umetoka wapi? Yupo Aiza Shine, Emalele, wale bana eno si tola tola.
Amoni bai.
Yaani unashika yana washika wabe mwana atoa.
Ni hapa. Ni hapa.
Ni hapa tu. Eko singo.
Ukiendaenda hivi ni hapa.
Basheri mnapata bwana. Zua kwa kina bwana ni Chimama ndotoni. Ndo kama hivyo. Yeah. Pia kazi yetu ya maboro, najua watu wengi mlikuwa mnaiuliza. Sasa hivi nataka kuwa out. Ni ngoma ya wauni. Popote tunaruka. Oh, maboro ya papa.
Ni pande za Kongo kule Itombwe.
Maboro ya hapa tunachezesha tu hapa tu.
Ni hapa tu hivi, ni hapa tu hivi.
Ni pande za Kongo Itombwe kule.
Sawa.
Kabisa na mzee mzima mbuzi.
Ndo kama hivyo tunaipa hii mbuzi kama si ni mbuzi ya wapi ya Itombwe kama ni wapi.
Wow, yes. Toto la lembe mkumu bebebero. Siku hizi inaitwa Nyago macho matatu na miliki wake zaidi ya watatu, tena ni msanii wa Boss de la Boss ya maziwa ya papa. Wa, mimi niseme tu asanteni sana mashabiki wa Kiruwi Bisoshi. Mimi nawapendaga sana kwa sababu mnakuwaga ni watu ambao mnichoki. Kila siku mnanipambania kwa Nyago. Waga mwendi na upepo kwa sababu upepo unavokujaga kuna watu wale ambao kwamba waga hawana nguvu za kuhimili. Wanaenda mara moja wananitusi tena wanarudi. Kudadeki nafikiri wamerudi tena. Tuendelee kuenjoy. Mabora anakuja video, itakuwa ni kuchezesha tu hapa. Nafikiri Bobo ameonyesha ni hapa. Tunaingiza hapa, tunakuwa tunachezesha tu hapa.
Ni hapa tu.
Maboro ya papa. Oa. Kwa hiyo kikubwa tu niseme kwamba music video inakuja, mashabiki zetu. Nyagomeni kama yani kama ni minyonyo. Bacho tena inyonya, mebembe. Wameninyonya.
Wamekunyonya.
Wameninyonya. Kwa Kiswahili wanasemaje?
Wamekunyonya.
Wameninoa. Oa, mimi ni mbembe, wameninyonya.
Wamemnyonya.
Kwa kikubwa wanasemaga wameninyonya. Kwa mjue kwamba bado nina makali sana. Kwa hata demu wako akilengesha dadeki nakula.
Na ukijilengesha
Na ukijilengesha nakula tu, yani kibambu, kibambu kile mtoto sikalilia nyembe, niacheni tu huu mkate. Na sasa hivi wanalomba kwa bote na mambo yao mi bote bukuisha ona zima.
mina saboti.
Si bote tunaga na sasa hivi tunapambana. Kwa hiyo kikubwa tu niseme tu tuko na Emalele. Msanii mpya Kiruwi Bisoshi nafikiri yuko single, niliwaambia nyie msanii wangu mpya akija ni maboro tu yeye yuko single.
Maboro.
Anataka apate hata kabibi. Simukuye. Badada. Kwa hiyo niseme tu shukrani sana kwa Alobo Vibe TV. Ni TV ambayo nakuaga naipenda sana na napenda wanavyokuwa na support sio wasanii wao. Ukimagine hivyo hivyo tena wenyewe ndio wamemsupport mdogo wetu founder ameenda mbali kama wenyewe wanavyoongea. Lakini sisi ambao tunakuwaga wabishi siku zote, acha tuendelee kuwa wabishi. Lakini dogo amepiga hatua. Tuseme kwamba wao ndio wamesababisha. Kwa mimi napendaga sana hatua zao, ni watu ambao wanasupport watu ili wafikie sehemu nyingine. Kikubwa tu na support na ni familia. Familia tena milele. Kwa hiyo kubwa tu niseme shukrani sana mwanangu. Wafikishie watu ili jambo na wajue kwamba wasanii wao tunakuja. Nafikiri kwamba Zuu ana mambo mengi ya kuongea. Nafikiri sasa hivi iko on, interview zote fanyeni.
Kama atawatangazia chi baba wake atangaze, kama atafanyeje ni yeye. Nasikia ana ngoma inaitwa Bwana wangu mimi Bwana wangu. Sasa sijui kama anashampata bwana, mimi sijui kwa ana mambo mengi, kwa mjiandae kama ni Janja hapa sijui. Kwa kikubwa tu niseme kwamba wasanii wana mambo mengi na Bobo siku hizi analizwa na mapenzi. Janja hapa anamlalamikia baba yake eti kwamba ana hela. Na sijui msanii wetu mpya sijui atalalamika nini. Yeye ni maboro. Yeye ni kuingiza tu hapa dada maboro hapa hapa. Kwa hiyo kikubwa tu niseme kwamba hii ni Kirui Social Family ya upendo sana. Yaani tuna enjoy. Walokwenda waende, Bembe Boy bado niko hapa, lakini kikubwa tu ni ile kwamba ukienda alafu unakuwa unanitumia mimi kauli bro, unakuwa unazingua dada, unazingua. Mbuzi nakuwaga ni mbuzi tu, on time muda wote, na ukinisumbua, ukinilengesha mimi nakula tu. Alafu tunagombana na Zuu baadaye. Asanteni.
Asante sana kwa ambao ulikuwa pamoja nasi. We have a long story. Tulikuwa na day ndefu, lakini pia tulikuwa na tough day. Kuanzia saa 11 tulikuwepo hapa na tumeweza kufanya mambo mengi sana na tumefanya vikubwa sana. Umemwona director mpya, new signing, list mpya, na umeweza kujua tofauti iliyokuwepo kati ya mzee mzima na Spy director. Walikotoka wanajua wao, lakini tumesikia kionjo kidogo kwamba walitokea sehemu fulani kuanzia kwenye picha mpaka hapa walipo, na imefikia hatua wametengana, lakini hatuna ugomvi sana na hatuna mbambamba. Lakini pia nikuhusie kitu kimoja na nikupe usia mmoja. Wivu siku zote ni ugonjwa mkubwa sana, lakini nakuombea kwa Mungu uweze kupona haraka sana. Niite Mr. Nine.
111. Nakubali.